Ya kuambiwa changanya na yako, unaambiwa ya kuambiwa yachanganye na yako. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata update nyingi kwenye kampuni yako pendwa kabisa. Hii hapa Shomi Empire One, yani Shomi Empire One ndio wanaokuletea tamthilia yako pendwa kabisa hiyo hapo ya kuambiwa changanya na yako. Washiriki Huseni mwana wa Shomari ndiyo amefanya tamthilia hii iwe bora kabisa, Swaumu Hamis kutoka Kwara, lakini Charles Nandika kutoka pale Mlandizi, lakini na Fatuma Mohamedi wamekusababishia kukuletea tamthilia nzuri kabisa inaitwa ya kuambiwa changanya na yako, yani changanya na ya kwako. Usitegemee akili ya kuambiwa tu. Tunarudi kule kwenye kile kijiji, tunamwona mzee Kikoti akiwa spidi, amesikia talo lake mara apita fyu, akarudi tena. Yaani mzee ni balaa, aliamua tu kuwachanganya wanakijiji, akaanza kuambia, yani mwanakijiji, mjumbe, yani mjumbe, mguu ulikuwa wa kwako. Mjumbe akamwambia mguu wa kwangu ulikuwa unataka nini? Hem, niambie mjumbe, kwenye kijiji chako kuna balaa, watu wanauana, alafu wanatembea tembea, umejisahau. Yaani watu huko ushachapana sana, damu zimewatoka huko, watu wametafunana. Mjumbe asema bwana Kikoti, mimi najua wewe ni mbea mbea, lakini ukinidanganya. Kikoti anasema mimi sikumbeeshi hapa, yani mimi nachokwambia lili ni kweli kabisa, yani hakuna cha umbea wala nini. Mjumbe akasema sasa sikiliza, mimi nakwenda huko kwa wananchi wangu nikaangalie, nikigundua sio ukweli, mimi na wewe tutagombana, yani hatutaelewana hata kidogo. Kikoti anasema wewe nenda, utakuta watu ushatoana damu, ushapasuana uso, ushavunjana vunjana hapo. Baada ya kuondoka, Kikoti akaanza kujiuliza, hapa niende wapi? Hapa mtu wa tatu nishamkamata hapa, nakwambia leo hiki kijiji kitawaka moto, yani nakiwasha moto kijiji kizima na kivuruga hatari, yani hapa watakoma. Mimi nimeamua leo kazi yangu ni hii, yani nimejipa kazi isiyokuwa na mshahara. Kazi yangu ni kugonganisha vichwa vya hiki kijiji, niwavuruge kijiji kizima, huyu huku huyu huku. Hapa nishampata mjumbe, mwenyekiti, sasa nakwenda polisi. Nataka nikakitoe kituo kizima pale polisi, halafu achanganyikiwe, yani hapa mziki kituo cha polisi. Jamaa akaanza kutoka spidi huku akielekea kule polisi, lakini muda huo huo mhudumu wa gesti pale akiwa anapanga panga chupa chupa zake, ghafla akaja dada yake na shemeji yake na bwana mwanajeshi akafika zake pale chapchap, bwana dada, samahani sana, vipi umeona hapa kakangu bonge bonge na dada yangu hivi, nimeambiwa wamekuja hapa walikuwa wanapigana sana. Sasa au mimi siwakumbuki, lakini hapo kuna dada mmoja na mkaka mmoja, wala sielewi kilichotokea. Wamekuja hapa wamepigizana kelele, wameondoka zao. Kwani imekuwaje? Sasa mimi sijui chochote, yani mimi sielewi hilo. Mimi nakumbuka walikuwepo hapo wakapigizana tu kelele, wakagombana, wakataka kupigana, sijui ugomvi wao umeanzia wapi, sababu ya ugomvi nini, sielewi. Walivyomaliza hapo wakatoka zao mbio, kila mmoja akaenda zake kivyake. Kwa hiyo nahisi watakuwa wamerudi nyumbani, wao wafuate nyumbani. Akaanza kutoka mbio ili kwenda kuwahi tukio lilotokea, akajua kabisa huko nyumbani watakuwa wanauana dada na shemeji yake. Akiwa mbio, bwana Makoti anapita zake kama kawaida mtaani, spidi spidi, na huku dada huku wakati ametoka zake gesti anakimbia zake nyumbani kwenda kuchukua vitu vyake ili aondoke zake kama kawaida, kwa sababu amemfumania mume wake gesti. Na mume naye akiwa amewaka moto anasema nikifika nyumbani huyu mwanamke simtaki kwa sababu nimemfumania gesti. Bila kusahau tamthilia yako pendwa kabisa inaitwa Ya Kuambiwa Changanya na Yako, yani ya kuambiwa yachanganye na ya kwako, usibaki tu na ya kuambiwa. Hawa watu wameambiwa, huyu kaambiwa na huyu kaambiwa, bila kuchanganya na yako wakaenda kukiwasha, vichwa vimepata moto. Usisahau kusubscribe, kucomment ili kuendelea kupata update nyingi zaidi za tamthilia zako pendwa kabisa kama vile hii hapa ya kuambiwa changanya na yako. Lakini pia namba zangu zinapita hapo. Namba zangu ni 0714577112. Chukua namba zangu, njoo WhatsApp ili niweze kukujuza unapataje tamthilia hizi kwa njia nyepesi kabisa kama hii ya kuambiwa changanya na yako. Mama akafika zake nyumbani, akatoa begi lake, akachukua zake vitu vyake, akasema mimi mume wangu naondoka kwa sababu mimi nimekufumania guest. Ukanigeuzia kibao ukasema wewe ndio umenifumania mimi. Mwanamume akasema kwa hiyo wewe unajifanya mjanja, mimi ndio nimekufumania guest. Kwa hiyo nataka unigeuzie kibao useme umefumania mimi, ondoka.
Kwa sababu wewe huna akili. Ungekuwa na akili ungeomba hata msamaha unielezee nini kimekuwa. Lakini mwisho wa mwisho unataka unigeuzia kibao eti mimi nimefumania guest. Mimi naenda leo nimfumania mwenzake guest. Kwa ugomvi ukawa mkubwa sana, kila mmoja anamwambia mwenzake ndio amemfumania guest. Bila kujua bwana Makoti aliamua tu kuwasha moto aweze kuvuruga kijiji. Hii ndio tamthilia pendwa kabisa ya Kuambiwa Changanya na Yako. Wakaanza kubishana, mwanamke akaanza, mwanamume akasema sikutaki, siku hizi umekuwa malaya, siku hizi unajiuza. Yaani wewe kazi yako ni kuhamisha tu watu, unahama chumba hiki, unahamia chumba hiki, unawapa tu watu utamu. Kwa hiyo mimi nikisafiri kazi yako ndio ondoka, sikutaki, nenda kwenu. Mwanamke akasema sawa mume wangu, mimi naondoka. Haina shida. Yaani mimi nimekufumania guest, leo hii unanifukuza mimi ndo nagawa utamu. Haina shida. Mwanamke akawa anaondoka huku mwanamume akiwa anaendelea kumwaga maneno ya kashfa na maneno mabaya mabaya. Mwanamume akajifungia zake chumbani, huku mamake mkwe, mamake na mwanamke akiwa anapanga panga kuni zake, anataka kujipikia zake uji wa asubuhi ili maisha yazidi kuendelea. Wakati anapanga, bwana Kikoti huyo spidi hadi nyumbani, hii huyo kafika. Bwana mama, ngoja nikwambie kitu. Bwana akasema wewe Kikoti, nini mbio mbio hivyo? Akasema amepika uji. Yaani una furaha kabisa unapika uji wakati mwanao anakufa huko. Mama akaanza kusema mwanangu yupi? Anasema mwanao amefumaniana na mume wake gesti. Amemfumania mume wake gesti, kwa hiyo amezichapa vibaya mno. Kwa huko nimewaacha wanauana. Kwa hiyo nimekuja zangu hapa nikwambie kwamba huko watu wanauana. Mwanangu mimi jamani ameanza kufika gesti muda gani? Hebu ngoja nikaangalie huko. Ila kama Antonia anasema nenda huko huko ukaone ukashuhudie. Watu huko wanauana, wewe hutaki kuelewa. Nishakwambia watu wanauana. Kikoti anafurahi tu, yeye kazi yake ni burudani. Sida kweli hiki kijiji hakina akili. Yani leo nimewakamata na watanikoma. Nitazidi kuvuruga mtu baada ya mtu hapa. Baada ya kumpata mama mkwe, ngoja niwaze niende kwa nani, ngoja niende zangu hivi. Mzee Kikoti kama kawaida, spidi na spidi, yeye ni kuwagonganisha vichwa mtu tu mtu, yani kaamua leo kazi yake ya kufanya ni kukivuruga kijiji tu. Yaani ameamua hadi polisi kwa wajumbe, wanajeshi, wakati huku mama amefukuzwa na mumewe, na huku akijua kabisa yeye ndio amemfumania, machozi akiwa anamtoka, hajui cha kufanya. Alikuwa anampenda sana mumewe na kumwamini. Na akiamini mume wake alienda zake Komoro huko jeshini. Kumbe mume wake hakuwa Komoro, bali alikuwa Nosha Ziroji akijivinjari na wanawake, anabadilisha mwanamke huyu, anabadilisha na mwanamke huyu. Yaani haelewi chochote. Kweli mume wangu ananifanyia hivi? Kweli kabisa, mume wangu niliyompenda, mume wangu niliyomuheshimu. Sometimes nakaa kwa shida, lakini mimi nakubaliana na kila kitu kwa sababu nampenda mume wangu. Lakini kwa nini mume wangu ananifanyia hivi? Kwa hiyo ametoka Komoro, baada ya kuja nyumbani tupange maisha, yeye amefikia guest, anaanza kuhangaika na wanawake. Wakati mwanamke akiwa na mawazo mengi, hajui cha kufanya, akili inachoka. Anarudi zake nyumbani kweli na haya mabegi, narudi zangu nyumbani kwa mama. Naenda kukaa vipi pale na mama, hali ya mama shida. Nimeshaolewa ndoa, lakini leo nimemfumania mume wangu. Na ubaya zaidi, bora angenyamaza, lakini anigeuzia mimi kibao, yeye ndo amenifumania mimi. Kweli mimi na gesti wapi na wapi? Sijawahi kuingia gesti hata mara moja. Mwanamke anajiuliza sana, hajawahi kuingia gesti hata mara moja. Lakini nakuwaje mume wake leo yeye ndo amemfumania gesti, lakini mwanamume anasema wewe ndo nimekufumania gesti. Huku akiwa anarudi nyumbani akiwa na mawazo tele, akiwa hana cha kufanya, lakini anaamua tu ngoja nirudi zangu nyumbani nikapumzike kwa familia yangu, nijue cha kufanya. Tamthilia yako pendwa inaitwa Ya Kuambiwa Changanya na Yako. Yaani Ya Kuambiwa Changanya na Yako. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kuendelea kupata update nyingi zaidi ya tamthilia zako pendwa kabisa. Lakini huku nyumbani mama mkwe naye kaja nyumbani kwa mkwe wake kuja kumgongea, ajue anafanyaje. Gonga pale kwa nguvu, mkwe, wewe baba mkwe, mfungua. Nimesema fungua. Mwanangu yuko wapi? Mama amewaka. Sasa mwanao, nasema mwanangu yuko wapi? Nakuuliza tena wewe mkwe wangu, mwanangu yuko wapi? Nimeambiwa uko mwanangu mmeuana. Sema kwa hiyo mwanao ndio unavyomfundisha hivyo. Kwa hiyo mimi nikisafiri, wewe na mwanao mnakaa Nosha Ziroji kwanza kujiuza. Sasa mama nakuheshimu sana. Mimi mwanao nimemfukuza, sitaki habari yoyote. Mama kauliza umemfukuza?
Kisa nini mpaka umefukuza mwanao? Ni malaya sana. Mimi nikisafiri anabadilisha wanaume pale Nosha's Lodge. Anaingiza mwanamume kwenye chumba hiki, kisha anaingiza mwanamume kwenye chumba hiki. Akitoka kumpa utamu mwanamume huyu, anaingia mwanamume. Kwa hiyo nyinyi wote nimeshagundua nyinyi malaya. Sio wewe mama, sio mwanao, wote ni wahuni tu. Sitaki uniambie chochote. Mama akasema, mwanangu, mimi mwanangu sio muhuni, hajawahi kuwa muhuni. Nimemfundisha kwa maadili yote. Hakuna. Hamna cha maadili uliyomfundisha mwanao, ni malaya. Tunakuanzia sasa hivi simtaki, nishamfukuza. Habari zake nishazipata. Gomvi ukaendelea mama na mkwe wake, mpaka mkwe akashika fagio anataka kumpiga mama mkwe wake kwa sababu akiamini mke wake ni malaya na hajafunzwa chochote kile. Akiamini kabisa yeye ndo amemfumania mke wake Nosha's Lodge, mwanamke akigawa utamu chumba tu chumba, na mwanamke akiamini mume wake ndo anagawa utamu baada ya kupata pesa za Komoro. Je, nini kinakwenda kutokea kwenye tamthilia yako pendwa kabisa ya Kuambiwa Changanya na Yako? Binti amefika zake nyumbani, hajui chochote cha kufanya. Anaita mama. Mama anaingia hadi ndani, mama hayupo. Kumbe mama alimfuata yeye kule kwake. Baada ya kufika hapo, aliamini mama yake ndio faraja yake, anaweza akazungumza naye mawili matatu. Akamshauri vitu, akaona sasa nishakosa kuzungumza naye, sina jinsi hapa, mimi cha msingi naondoka zangu huko huko ninakokwenda, Mungu atajua, lakini siwezi kuendelea kubaki nyumbani. Akaangalia pembeni, akakuta kistuli. Sasa akaanza kuwaza, akaangalia pembeni akakuta kamba, akasema hii inatosha kabisa. Hii kamba nachukua na hii stuli, naenda zangu kujinyonga, bora nife kuliko kudhalilishwa tena na mume wangu. Ananiambia mimi nimekutwa gesti. Kwa mwanamke anachukua zake stuli na kamba yake, spidi anaenda zake kujinyonga. Kama masiara tu, lakini hali inazidi kuwa tete kwenye kijiji mpaka watu wanataka kujiua kwa sababu tu ya kazi ya Makoti aliyojipa kazi siku ya leo. Aamue tu kukivuruga hiki kijiji. Maana Makoti ameamua leo na kivuruga hiki kijiji. Mwanamke anaondoka na stuli na kamba kwenda kujinyonga. Wakati huo huku mtaani mjumbe naye yuko spidi, anawahi nyumbani kwa Bonge ili kwenda kumuelezea situation iliyokuwepo, kwa nini wamepigana, kwa nini wanapigana na mke wake. Mjumbe anatembea huku akiwa anawaza hivi, kwa nini hawa, mbona wameishi maisha mazuri, maisha ya upendo, wanapendana na mume wake. Mume ametoka Komoro juzi tu, anarudi zake huku amechoka. Kwa nini sasa imekuwa hivi? Wakati huo dada yake na mwanamke anakuja anakimbia kukutana na mjumbe, mjumbe vipi eh? Imekuwaje huko? Nasema mjumbe, mimi sielewi chochote. Sasa hivi nimetoka Nosha's Lodge hapa. Nimefika pale nikakuta mhudumu akasema dada na shemeji walikuwa pale, nasikia wamegombana sana. Wakatukanana hapo, kila mmoja akaondoka na hatujui amekwenda wapi. Kwa hivyo mimi hapa natoka huku nakimbilia nyumbani kwa shemeji nikamuone shemeji kwanza hali yake na ikoje, kwa sababu sisi hatuelewi chochote. Mjumbe anauliza kwani sababu ni nini hasa mpaka watu wamegombana? Anasema inasemekana kwamba shemeji kamfumania dada gesti, na hapo ndo hatuelewi kwamba nini kimetokea. Lakini dada sio mtu wa gesti, hajawahi kuingia gesti hata mara moja. Dada yangu namjua vizuri sana. Mjumbe anasema basi twende hapa, twende huko huko kwa Bonge tukamuulize vizuri nini kimekuwa, kwa nini wamegombana, kwa nini wanataka kuuana jamani, wanakijiji wangu. Bonge anatoka zake huko amevimba, anasema sasa sina mke, niingie zangu mtaani nikatafute demu yoyote tu, mradi nijiburudishe. Sasa hivi simtaki tena, nishaacha, niangalie mikakati ya kutafuta mwanamke mwingine. Bonge anapanga mikakati ya kutafuta mwanamke mwingine wa kuoa. Akajivuta zake pale akasema hapa hapa ngoja nipange pange vitu, pakisha kuwa smart nitafute tu mwanamke mwingine. Huyu mwanamke anifai kabisa yani, kwa sababu siwezi kuwa na mwanamke ambaye anajiuza, anatembeza tu roda huku na huku, anafanya vitu vya ajabu. Akawa anasombelea sombelea maji, mara mjumbe akafika na shemeji yake. Akamsalimia shemeji, habari jamani, habari za hapa? Akasema za hapa ni salama tu, lakini sio nzuri. Kwani imekuwaje na mwenzio? Nani jamaa anasema kwani wewe umeambiwaje? Akasema sasa mimi nakuuliza imekuwaje? Mimi mjumbe, nataka nielewe. Jamaa anasema wewe mjumbe, kwa hiyo wewe mjumbe unashindwa kutunza watoto wa wananchi wako, wanaenda kujiuza gesti, alafu unaniambia habari za mjumbe. Mimi nimemfukuza mke wangu na sikupangiwa na mtu yoyote, kwa akili zangu timamu, simtaki yule mwanamke kwa sababu malaya. Haya, yani kwa sababu ni malaya.
Ndio maana yule mwanamke nimesema simtaki. Mjumbe akamwangalia bila kumjibu chochote. Jamaa anazidi kuongea tu kwa hasira na panic, akamwambia bwana, sikiliza, usiniongelee mimi vibaya kwa sababu mimi nimekuja ili niwasuluhishe, tuzungumze na mwenzio. Imekuwaje? Kwa nini mmegombana? Hiko ndicho ambacho mimi kimenileta, sio kwamba kwa ubaya. Anasema kwa hiyo wewe hujui chochote. Mimi nasema sitaki kuambia chochote, yule mke wangu mimi nimemuoa mimi, simtaki, naomba muondoke. Na mdogo wake akasema, shemeji usifanye hivyo eh? Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo shemeji? Kwa nini usitulie? Kwa nini msikae na mwenzio mkaongea? Sema wewe bado mdogo sana, kwanza hujaolewa, ukishapata mume wako ndo utajua maisha yakoje. Sio unanipangia pangia kwenda huko. Akaanza kumchinjia shemeji yake pale, ugomvi ukawa mkubwa sasa kati yeye na shemeji yake. Basi ikawa haina jinsi, jamaa ana complain sana. Upande wa pili tunamwona dada ameshatembea vya kuchoka, yuko chini ya mti anawaza, sasa hivi bora nijiue, maisha yangu yameteketea. Yule mwanamume nilimwamini na kumtegemea, nilimpa kila kitu cha kwangu, nilijitahidi kuvumilia kwa hali na mali, kwa nini amenifanyia hivyo? Muda huo tunamwona mzee Makoti akiwa anatembea anaelekea kituo cha polisi. Kama kawaida, mpango wake ni kuvuruga kijiji. Akakutana na Mmasai kwanza, akamsimamisha, akaona huyu ana issue, lakini huyo akamwona yule dada amekaa, akaanza kucheka, akaona yes, kumbe tiki yangu leo imebamba, kumbe mimi naweza kuwa Lambo. Akamfuata hadi karibu, vipi, imekuwaje? Yule bonge amekupiga au umempiga? Jamaa anaulizia kwanza ugomvi. Nauliza tena, yule bonge umempiga au amekupiga? Kwa sababu nyote ni mnyamanyama. Kwa hiyo mimi nataka kujua, je, umefanikiwa kumpiga au amekupiga? Ni mambo mawili tunataka nijue, umempiga, amekupiga. Full stop. Mimi sitaki habari za kona kona na nini na nini. Mimi nitaka niende pale mbondane, muane. Haiwezekani ukaishi na mwanamume malaya kama hivyo, anaishi nosha zaidi afu anashinda hata kumpiga huku akiwa anacheka. Sasa mzee yuko kwenye mawazo mazito na uchungu wa hali ya juu, alafu anacheka, hana habari yoyote, anamwangalia tu. Mzee amejipanga mpaka kwenda kujiua. Jana mwambie bwana, mimi nilipanga, mimi niliwaambia vile ili mkadundane, sawa? Na sijui hata kwa nini wewe ulimwacha yule bonge. Yule atakao umdunde kisawa, yaani ulivyomfuma pale ungemdunda, ungemtia meno, ungemvunja meno yake, macho ungeyatoa nje yale. Yaani sio umekaa tu umeondoka kidogo kukomboa. Kwani imekuwaje? Amekupiga au umemdunda? Akaamba kumfukuza, sasa toka wewe, sitaki kabisa kusikia, wewe ndio sababu. Kama usingeniambia maneno niende Nosha Ziroji, nisingemfumania mume wangu. Yangeisha tu, angetumika mwenyewe alivyotumika, ndoa yetu ingeendelea. Wewe ni muuaji sana. Ona sasa mimi na mume wangu tumeachana. Jamaa anasema mimi azi komando, alafu mimi ni bomba la sterling. Hapa nishavuruga kijiji hiki kishawaka moto. Sasa ili mpango wangu usiishie kati, ngoja niwahi kuzidi kwenda kuvuruga. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye tamthilia yako hii hapa hii ya kuambiwa changanya na yako. Yaani usisahau kucomment, kusubscribe. Pia namba zangu za simu zinapita hapo, chukua namba zangu, njoo WhatsApp niweze kukujuza unapataje tamthilia nyingi za tofauti tofauti. Wakati huo huo, mama mkwe naye anafika zake nyumbani kwake, anakuta mabegi ya mwanae yako pale, lakini mwanae hayupo, anaangalia pembeni, stuli haioni. Akachekicheki na kuita huku na huku bila majibu yoyote. Nini kinakwenda kutokea kwenye episodi yetu ya tatu ya tamthilia yetu pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Ya Kuambiwa Changanya na Yako?